Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Bahati nzuri nakutana na brother Big Kaka, hey Chibaba brother,
Pamoja.
heshima yako
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, na wewe pia.
tena ni bora nimekuona, maana hizi lawama lawama za mtaani na story story watu wanaidai doze doze doze. Brother, kwani doze bana hivyo?
Doze ndo inawadai wao, kwa sababu unajua hii ni style mpya ya promotion. Kwa hiyo wasiwe na haraka, mambo mazuri wataki haraka.
Yaani wezi amini wanasema mvumilivu hula mbivu.
Sasa mbivu
Sasa mbivu naona kama zinavunda. Mara hiyo wanasema mbivu zinavunda.
hapana, unajua wamezoea kuona watu leo kesho kaachia wimbo, leo kesho kaachia wimbo. Inabidi wajifunze mziki. Unajua mziki sio kuimba tu wala kuburudisha watu. Mziki ni kukaa chini na kucreate kitu ambacho ni tofauti kabisa na watu wengine walivyozoea. Kwa hiyo ile ni style yangu mimi mpya nimeanzisha promotion miezi mitatu minne ndio unaachia wimbo na video pia. Kwa hiyo wavumilie kwa sababu ndio style mpya imeingia, kaanzisha H Baba, wavumilie.
Yaani kati ya kitu kinatuletea changamoto, doze tumeitambua lakini hatujaisikiliza nzima nzima. Doze watu wanaicheza, yaani mtu akisikia doze mtu anacheza. Doze imepata hadi tuzo. Ile tuzo umepokea?
Unajua ndio nazipata wiki hii na nitasafiri na Dar es Salaam, napata tuzo. Nimepata tuzo mbili, yani wimbo hujatoka lakini wa tuzo mbili tayari. Kwa hiyo dozeni habari nyingine kabisa tofauti. Unajua ingetolewa mwanzo wengine wakasema wamependeleana, labda tuzo imetoka Mabatini na nini kwa kina H Baba, si unajua? Sasa sio hivyo. Tuzo imetoka kwao huko huko.
Imetoka da.
Kwa wabishi ndio tunawaonyesha kwamba dozeni habari nyingine kabisa.
Basi gambu shiliko doze bana patakuwa panatisha. H Baba, wewe ni mmoja wa watu ambao wali ziclash tuzo zilizokuwa zikifanyika hapa Tanzania za mziki. Yaani ni mmoja wa watu ambao waliona hata kabla watu wengine kuona, uliona kabisa hamna kitu hapa. Lakini kuna watu waliokuona kichaa pindi ambapo uliamua kuanza kutoa tuzo kwa familia yako, ukatoa tuzo kwa mtoto. Ni kitu gani cha ziada ambacho kilikufanya uonyeshe hisia zako na baadaye zikaonekana ni kweli mpaka sasa hakuna kitu kama hicho? Ni kitu gani ulitoa wapi hiyo power?
Yaani unajua kila siku mimi naanza, wao wanafuata. Nani kila siku, ila huwa hawataki kusema H ndiyo anaye, yani mwanzilishi ni H, hawataki kusema. Wajifanya wabishi kama wao. Nikikurudisha nyuma, wasanii walikuwa hawapost watoto wao kwenye Instagram. Ushaelewa, yani wanaficha, na wasanii walikuwa wanaficha mahusiano yao. Yani watu tu wanazungumza lakini hataki kuonyesha. Lakini mimi nikawa wa kwanza kuonyesha mimba mpaka mtoto anazaliwa. Kwa hiyo wote waliofuata waliiga. Mwanangu ndio mtoto wa kwanza kupaka bleach kwa watoto wa kibongobongo. Ushaelewa, waliongea sana, oh, kwa nini unampaka bleach? Lakini kuna wasanii wengine watoto wao wanapaka bleach, hawasemi H ndio muasisi, hawazungumzi. Ushaelewa, kwa hiyo hata tunzo niliona kabisa kuna tatizo.
H wewe mtumbadi sana. Kuna watu wanasema H Baba mpaka huwa anafanya kimya kimya. Hivi ni kweli H ulimnunulia gari na kumzawadia? Malizia.
Nani mwalimu?
Nilisema niseme hivyo.
Yule ni mwalimu bana. Yule ni mwalimu wa walimu. Kwa hiyo lazima tuweke respect kwa watu waliotutangulia.
Ni kweli ulimnunulia gari?
Sio gari tu. Kuna vitu vingi sana tumefanya naye.
Lakini nimeuliza gari.
Gari kama gari, gari wala sio tatizo. Hilo linajulikana Mwanza nzima na wakazi wote wa Mabatini wanajua yule ni mwalimu wa walimu, kanitoa mbali.
H wewe ni mtu mbaya sana. Wasanii wengi wametoka Mwanza, kuna wasanii ambao mpaka sasa bado, yani sijui nikwambieje. Lakini H Baba umeonekana ni kama ume close. Sasa unaitizama game ya Mwanza kwa jicho la kipekee. Nimeona unaposti sana wasanii wa Mwanza, kazi za wasanii wa Mwanza. Nimeona hata baadhi ya show zao. Jana nilikuwa naangalia Instagram juzi, nimeona umeposti hata moja ya show ya msanii wa Mwanza ambaye ni mchanga kabisa. Ni nini kiko katika fikra zako? Maana sasa mimi nataka nikuone kama nabii. Ulisemea tuzo za Bongo, zimelala. Haya mambo ya nini? Sasa, ni kitu gani ambacho ni unaona nini? Niwe mtu wa kwanza japo kupata hiyo siri.
Unajua ambacho watu hawajakijua ni kwamba Mwanza Inaongoza kuwa na wasanii wazuri sana, lakini kuna mambo machache yanawakwamisha kwa sababu ya njia kutokuzijua, lakini uwezo wao, ubunifu wao ni mkubwa sana kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo unapozungumzia wasanii wa Mwanza, yani hakuna msanii mdogo, yani kila mtu ni mkubwa. Yani ni mdogo kwa muonekano unavyomuona, lakini ni mkubwa kwa baada ya kuamka kesho. Kwa hiyo mimi namwangalia kwa kesho, simwangalii leo.
Mimi nimekuelewa. Swali langu la mwisho ni moja. Ati leo Young Lunya, sijui ni Lunya, sijui Lumia, mtanisame jamani. Kukosea jina la mtu kwani tabu, mimi nimemzaa mimi. Huyo Young Lunya, eti na yeye ni moja kati ya majaji wa Super Nyota. Wewe kijana unamfahamu kwa kiasi gani na una nipe neno lako. Young Lunya leo ni jaji.
Young Lunya ni msanii mzuri, sema labda kuna watu wamechelewa kumjua, ila mimi namjua tokea muda mrefu. Ni msanii mzuri sana. Kwa hiyo kuwa jaji ni kwamba uwezo wake, ambapo unajua kuna mtu anafanya kazi anachelewa kujulikana kwa sababu ya kazi zake kubwa, ila watu wanahisi labda mtu anapotoa kazi kubwa anajulikana hapo hapo. Hapana, ukubwa wa kazi unaendaga taratibu, ila mshikaji mtakuja kumuelewa suni tu, mtaelewa kazi yako, kwa sababu ni mwana hip hop mmoja ambaye ana style fulani hivi ambayo ya kitofauti fulani hivi, na anakuja ni ujio mpya wa kizazi cha hip hop cha sasa.
Kibato, asante sana kaka, umewakilisha vizuri sana Sawa Sawa. Huyu hapa ni Super Nyota 2017,
Kwa hiyo ana haki ya kuwa jaji.
Super Wanga shwari sana.
Ana haki ya kuwa jaji, ila
Bwana, njoo chukue mtonyo wako. Kuna mtonyo hapa.
unajua unapozungumzia
Hadi coin usiiache baba.
Mwanza, ukisema Mwanza, ndio maana hata majuzi niliwaambia kwamba mfalme wa Mwanza wa mziki ni anayekaa Mwanza, sio unakaa Dar es Salaam.
Bwana dada Whitney, nakuona ndani ya nyumba, sio bwana, asante sana kwa suti kali kama hii hapa. Washikaji zako najua kesho watapita dukani kwako pale Saumakoni, utawapa kuingia
Huwezi kuwa mfalme wa Mwanza unaishi Dar es Salaam.
Hakuna.
Kwa hiyo hakuna ufalme wa hivyo.
pale System Plumber, sio?
Huwezi kuwa rais.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie leo,
Nenda studio Sister Whitney, duka liko Saumakoni pale, duka linaitwa Whitney Fashion.
mfalme wa Mwanza ni mimi, sababu mimi ndo nakaa Mwanza na naona kila kitu kinachoendelea.
Suti zipo na pochi ipo mpaka saluni, nenda pale mkashana.
Kwa hiyo wewe kama ulikuwa unajihisi ni mfalme wa Mwanza, piga X kwa sababu hauishi Mwanza, hujui matatizo ya watu wako, hujui wananchi wanataka nini, hujui leo watu wamekosa umeme au maji.
Tunaendelea, tunatoka Swag Town sasa hivi tunakwenda A Town AC Arusha, na anawakilisha huyu hapa ni Super Nyota mwaka
Kwa hiyo wewe sio mfalme, mfalme anaishi kwao.
Exclusive.
2018, sio mwingine ni Vino Karenaro on stage.
H Baba ni mfalme wa mziki Mwanza. Kama wewe ulikuwa na wazo ama unadhani wewe ni mfalme wa mziki wa Mwanza, piga X.
Rudi hapa.
Ukitaka kuwa mfalme wa Mwanza, rudi Mwanza ili uweze kujua mziki wa Mwanza unahitaji nini, uweze kuwa rais mzuri wa Mwanza. Anaitwa H Baba, mzee wa doze.
Sasa
Tumeingojea miezi mitatu mpaka sasa iko ground.
lazima tusubiri, lazima tusubiri mzee. Yaani unajua nilikuwa nasikitika watu wanagombania ufalme wa Mwanza. Usigombanie ufalme wakati unaishi Dar es Salaam. Mfalme anaishi kwao mzee. Sio hata hadithi za wafalme, wanaishi makwao, wanapigania kwao, yani mfalme wa nyumbani. Sasa mfalme wa nyumbani huko sehemu nyingine, wewe ni mfalme gani? Tushaenda Dar es Salaam, tumepambana, tumetafuta majina na kila kitu. Mimi da nilifuata vitu vitatu ambavyo watu wengi wanashindwa kuvijua.
Cha kwanza,
Nilifuata kupigania jina la H Baba kutoka
mbili,
mke,
tatu, narudi mbili.
watoto.
Mke huyu yupo mpaka sasa?
Mke aende wapi sasa? Nishakwambia ni mke, sio mpenzi. Unajua kuna mpenzi na mke.
Wewe namba mbili nimekukunja, umenijibu.
Unajua tunashindwa kuelewa. Kuna mke na mpenzi.
Kwa unaweza kuwa na mke wakati huo uko na mpenzi.
Watu wa Instagram ni wanazungumziaga mapenzi, sio swala la mke na mume. Swala la mke na mume aliko Instagram. Kwa sababu mimi nimemuoa mke wangu, hakuna Instagram. Sijui mambo ya Instagram. Kwa hiyo unajua maneno wamezoea kuongea. Sisi Wasukuma tuongeagi sana. Sisi tunazoea vitendo. Unajua? Kwa sababu tuna vitu ambavyo tunajua.
Yeah.
Sasa mimi kidini, mimi ni mtoto wa Kiislamu, yule ni mke. Kwa hiyo akisema nimeachwa na H, atakuonyesha taraka. Au mimi nitakwambia nimemwacha. Mimi singewashaongeza hata mke wa pili.
Bana, kama ulizani H Baba kaachana na mke wake, potezea. Na tunasema kula lazima, kwani kuoga imepita hiyo.
Iyali. Bana, tuko pamoja sana.
Asante.